Hali ya utulivu ilitawala makao ya Spika Justin Muturi asubuhi ya leo. Japo hatukuruhusiwa kuingia ndani, alama za risasi ziliashiria yaliyojiri katika kisa hicho kilichotokea usiku wa kuamkia leo. Duru zinaarifu kuwa mmoja wa walinzi wake ambaye ni polisi wa utawala waliokuwa wakishika doria alifariki baada ya kupigwa risasi katika hali ya kutatanisha. Muda wa saa 7:30 hivi, milio ya risasi ilisikika na polisi walipowasili, mwenda zake alipatikana akiwa na majeraha ya risasi, huku mwenzake akionekana kushtuka na kushindwa kutamka lolote. Marehemu alikata roho alipokuwa akikimbizwa hospitalini. Polisi wanasema kuwa bunduki ya askari mwenza ilipatikana bila risasi kadhaa, jambo lililosababisha kukamatwa kwake ili kusaidia katika uchunguzi. Kando na walinda usalama hao wawili, hapakuwa na mtu yeyote nyumbani kwa spika huyo. Na mjini Mombasa, washukiwa wanne wa ulanguzi wa dawa za kulevya wamekamatwa hii leo na kiasi cha dawa kisichojulikana kupatikana mikononi mwao. Wanne hao walikamatwa na kikosi cha maafisa kutoka vitengo tofauti katika makao yao yaliyoko karibu na hoteli ya Nyali Beach. Wawili wa washukiwa hao wanasemekana kuwa raia wa Ushelisheli na wenzao wakiwa wenyeji wa taifa la Afrika Kusini. Pindi tu baada ya kukamatwa, washukiwa hao walifikishwa katika kituo cha polisi cha Port na wanasubiri kufunguliwa mashtaka. Na hatimaye maafisa wa mamlaka ya uchukuzi na usalama wa barabarani waliwakamata madereva wengi waliokuwa wakiendesha magari yao huku wakiwa wamebugia vileo. Harakati hizi ziliwalazimu wengi kupiga mbio ili kuepuka mkono wa sheria huku wakihatarisha maisha yao. Operesheni hii ilifichua mengi, kwani jamaa mmoja alipatikana akiwa na risasi huku akishindwa kuelezea nia na hila yake. NTSA imesema kuwa itaendeleza operesheni hizi hadi pale usalama na nidhamu vitakapoimarika katika barabara za humu nchini. Patrick Igunza, Nipashe Wikendi.